Kwema?
Kwema, habari ya mchana.
Safi, tuko vizuri.
Mungu ni mwema kila wakati.
Tumekutana tena kwenye hamasa kuelekea mashindano ya Chani, wewe ukiwa kama mdau mkubwa wa kuhamasisha, kuna lipi la kuambia Watanzania kuelekea mashindano haya?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema ambayo ameendelea kutupatia ya kufika mpaka siku ya leo. Tumeanza Jumanne iliyopita Mbagala, lakini pia tukaenda siku ya Alhamisi pale Mbezi Magufuli, na siku ya Jumamosi weekend tulifanya pale katika uwanja wa Tanganyika Packers kwa maana ya Kawe, na leo hii Jumatatu tuko hapa stendi ya Tegeta Nyuki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi ya kufika katika hayo maeneo, lakini pia kubwa zaidi tunawapongeza Watanzania wenzetu ambao wameendelea kutufuatilia, na kusema ukweli nafurahi kuona muitikio unakuwa mkubwa. Kumekuwa na mwamko tangia tumeanza hizi hamasa. Lakini kwa sababu bado tunaendelea, tunaamini pia mwamko utaendelea kukua zaidi na zaidi. Mpaka leo tumebakiza siku 5 kabla ya kwenda sasa kwenye ufunguzi au kwenda kuweka historia katika nchi yetu, katika ufunguzi wa michuano hii mikubwa ya Chani ambao tukio kubwa linafanyika hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ninachopenda kuwaambia tu Watanzania kwamba hili jambo ni la kwetu sote, sio jambo la mtu mmoja mmoja. Yaani hili swala ni la kwetu sisi sote, na ndio maana mimi unavyoniona nimetoka Tabora. Toka Tabora nimekuja kuungana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba jambo hili tunakwenda kulifanikisha kwa ustawi mkubwa. Tupo na wenzangu, tupo na msemaji wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa maana Clifford Mario Ndimbo, Ahmed Ali msemaji wa Simba Sports. Wote tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na Watanzania kwa pamoja ili tuweze kufanikisha jambo hili la Watanzania kwenda uwanjani siku ya tarehe 2. Na mpaka hapa naweza kusema kwamba tumefanikiwa. Lakini bado hatutaki kubweteka. Tunahitaji pia tuzidi kusonga mbele katika kuhakikisha kwamba ile adhima, kwa sababu lengo letu sisi ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa, eh? Lengo letu la kwanza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika hii hamasa. Kwa sababu bila hamasa siku zote mpira ni hamasa. Sawa, eh? Kwa sababu mpira ni hamasa, na kama mpira ni hamasa, sisi hapa tupo kuwahamasisha Watanzania ili tuweze kuungana kwa pamoja siku ya Jumamosi katika tukio kubwa. Na mpaka sasa hivi mwamko wake sio mbaya, ni mkubwa. Lakini bado tuna kila sababu ya kuongeza spidi zaidi kuweza kufika katika maeneo mengine tofauti tofauti. Lakini kingine ninachopenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba tukateni tiketi mapema. Kwa sababu sisi tunavyotembea hivi kwenye hamasa, kwa mfano kama leo hapa Tegeta tuko na watu wa N-Card. Na nimefurahi kuona Watanzania wameingia kwenda kukata nini? Kukata tiketi. Kwa hiyo bado nawaita tena, nawaalika tena, tukateni tiketi zetu mapema. Tusisubiri Jumamosi siku ya tukio ndo tukakate tiketi. Hapana, tutachelewa kuingia uwanjani. Yaani inabidi siku ya Jumamosi tunafika pale uwanjani, tunapanga foleni ya kuingia, sio tunapanga foleni ya kukata tiketi. Kwa sababu mpaka uanze kukata tiketi utachelewa, unakuta matukio muhimu huku yanakupita. Lakini kama ukata tiketi mapema, ina maana yale matukio muhimu makubwa ya mwanzo na wewe unakuwa miongoni mwao wa kwenda kuyashuhudia kabla ya mechi yetu ya saa 2. Ndio
Sawa Mwagala, kumekuwa na utamaduni ya baadhi ya Watanzania wamekuwa hawana imani tena na timu yao ya Taifa Stars. Imani imekuwa ni ndogo sana, na hata kama timu ya Taifa Stars inapokuwa uwanjani, endapo ikapata matokeo tofauti, basi wanakuwa wa kwanza kuilaumu na kuisusa timu yao. Una lipi la kuambia watu wa design?
nachopenda kuwaambia kwamba tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo. Lakini mimi nawahakikishia Taifa Stars tuna timu nzuri jamani. Watanzania tuna timu nzuri ya taifa. Sawa, eh? Yaani tuna timu nzuri ya nini? Timu nzuri ya taifa. Nani kaangalia mechi ya jana Taifa Stars na Burkina Faso? Si ndio? I mean Taifa Stars na Senegal, si ndio? Vijana wetu wameshinda goli 2-1. Na sio tu kushinda, wameupiga mwingi. Yaani wameupiga haswa. Kwa hiyo kwa namna ile hatuna sababu ya kuwakatisha tamaa. Tunatakiwa sisi Watanzania tuwaunge mkono wale. Na kwa kuwaunga mkono vipi? Ni ukata tiketi na kwenda uwanjani ukiwa umevalia jezi yako ya Taifa Stars na kuanza kuwashangilia wachezaji. Tunashangilia mwanzo mwisho. Yaani hivi mimi mwenyewe pia nitakuwepo uwanjani Na nitakaa sehemu ya kushangilia. Sitakaa sehemu yoyote, nitakaa sehemu ya kushangilia. Mimi mwenyewe nitashangilia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kuanzia nafika sikai. Na nitabeba na nitamchukua na mwanangu Aviel. Sawa? Nitakuja naye uwanjani, tutashangilia wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi hii kasumba ya kusema sijui nani na nani na nani mchezaji wa timu gani ameenda wale, hapana. Sasa hivi tupo kwenye jambo la nini? La taifa. Hakuna cha mchezaji wa Tabora, mchezaji wa Simba, mchezaji wa Azam, wala mchezaji anatoka timu gani. Kile ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja, tuwaunge mkono na tuwatie moyo. Sawa? Mimi leo nimeota babu yangu Mzee Mwagala akaniambia kabisa, Taifa Stars kombe linabaki hapa, kombe la chani tunalichukua. Kwa hiyo mimi waga sipingani na babu yangu. Nikilala babu yangu akiniotesha ndoto Bila kupingwa.
Inapita bila kupingwa. Mimi nikushukuru sana.
Asante.